E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Hamisa Mobetto, na mimi nikasema si mbaya, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho watu wanakizungumzia hapa, na issue ni moja tu, watu wanaulizana bwana, kwa nini Hamisa Mobetto haolewi licha ya uzuri alionao? Full stop. Kwa nini Hamisa Mobetto haolewi licha ya uzuri alionao? Yaani hapo ndipo ambapo maoni mengi yameweza kuibukia. Kwa nini Hamisa Mobetto haolewi licha ya uzuri alionao? Sasa huyu hapa kaja akasema kuna punda na punda milia. Punda mbaya lakini ndo hukaa na watu majumbani, lakini punda milia ni wazuri lakini hukaa mbugani, watu hulipia kiingilio kuja kumuona. Kwao ndo hivyo, bila di mbili huwezi kuelewa. Ni mimi nikaelewa huyu alichokimaanisha kwamba bwana, wale punda wabaya sawasawa na wanawake wale wa kawaida wasiokuwa wazuri ambao baadhi ya watu wanawaita wanawake wabaya, ndo hao ambao huolewa na kupata stara, lakini wale ambao ni wazuri hawawezi kuolewa. Ni sawa na pundamilia, watu tu walipia kiingilio na kwenda kuwaona then wanawaacha huko huko, kwamba wanawake wazuri kuna watu kama unamuhitaji unaenda kumnunua unafanya unachokitaka then unamwacha kama alivyo, unaenda kuendelea kuishi na mwanamke wako mbaya ndani. Kwa sababu kwamba uzuri sio shida, unaweza ukawa mzuri sana na ukavutia, lakini unazeka bila hata posa kuletewa. Huyu akaja akasema pia kwamba mnataka aolewe mara ngapi sasa? Huyu akaja akasema pia kwamba alokuambia wazuri ndo wanaolewa ni nani? Kwa sababu kwamba ukiolewa wewe inatosha, kwa sababu kwamba mimi nitamuoa msijali. Kwa sababu kwamba bado anatafuta pesa, akipata ataoa. Kwamba bwana Hamisa bado anatafuta pesa, akipata yeye ndio ataoa na sio yeye kuolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba bado okay, kwa sababu kwamba hakuna utamu chini, tatizo ndo linaanzia hapo. Kwa sababu kwamba wazuri kwamba okay, anasema kwamba wauzaji siku zote waga hawaolewi. Kwa sababu kwamba kuolewa hakuhusiani kabisa na uzuri, tabia njema na maadili ndio wanayokupa mme. Kwa sababu kwamba mimi naona wewe nenda ukamuoe wewe basi. Kwa sababu kwamba sio kwamba hajaolewa, yawezekana wanaume wengi wanaogopa kufuata kwa sababu ya status yake aliyo iweka, na mwanamke ambaye anajielewa lakini pia ni gharama, kwamba lakini pia ni wa gharama. So sio kila mtu ana uwezo wa kumfuata na kumwambia anataka kumwoa. So chunga mdomo wako dada, bado wewe. Sasa kwamba uliona wapi wazuri wanaolewa? Kwa sababu kwamba kwani nyie mmeolewa? Kwa sababu kwamba aolewe atapata madanga wapi? Ndiye akaja akasema kwamba sio kila mtu ataolewa, wengine tupo tuvunje ndoa zenu mpaka tuombe maji. Kwa sababu kwamba kwani kuolewa ni dili basi? Kwa sababu kwamba ndoa sio matako kwamba kila mtu anayo. Kwa sababu kwamba nani anataka kununua shamba la miwa na miembe dodo kwa hela yote ya kustafu, alafu karibu na shule ya msingi, hela iishie kwenye hati na hela ya kuweka fensi ya umeme hana we kuweza. Anasema kwamba kuweka restaurant kwamba kuweka restaurant kali karibu na mgundi wa bodaboda. Anasema kwamba atabakia singali. Anasema kwamba atolewa time yake ikifika, ila sio kivile. Huyu ana maana gani huyu? Kuweka shamba la miwa, kununua shamba la miwa karibu na shule sawa. Anasema kuweka restaurant karibu na mgundi wa bodaboda. Mgundi manake ni nini? Kwamba atabakia singali. Singali ni nini? Huyu akaja akasema kuolewa ni bahati bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba shida sio uzuri, shida bahati ya kuolewa anayo. Kwa sababu kwamba ili apate gold medal ama. Huyu akaja akasema kwamba ndoa ni majaliwa, sio kila mtu anaolewa. Ndoa ni majaliwa, ndoa ni baraka. Itakapofika zamu yako basi utaolewa. Kama zamu yako haijafika Unaendelea kusubiri kwa sasa kwamba aje aolewe na gubegube. Ndoa inahitaji loyal na supportive partner. Kwa sasa kwamba nyota dada, tatizo ni nyota ndo hana. Mwingine akaja akasema wazuri hawaolewi, wanapigwa na kuachwa. Kwa sasa kwamba shida ni nyota ndio hana. Yakaja akasema atamuoa nani? Kila mtu anamjua mzee wa fursa. Amerudia comment huyo. Yakaja akasema pia kwamba kuolewa bahati bwana. Kama bahati yake haijafika basi ataendelea kusubiri, bahati yake ikifika ataolewa. Kwa sasa kwamba ndoa sio matako kwamba kila mtu anayo. Kwa sasa kwamba wazuri hawaolewi kwa tamaa zao, huishiwa kuchezewa tu. So huyu hapa anasema shida ya wanawake wazuri ni tamaa. Wanakuwa na tamaa sana. Unaona bwana, wanakuwa na tamaa sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kuolewa bahati yake, amerudia comment kwa sababu kwamba we kwani umeolewa? Huyu akaja akasema da, kuolewa ni story nyingine, sio kazi ndogo wazee. Huyu akaja akasema kwamba ukiolewa wewe inatosha, kwa sababu kwamba hata mimi sielewi kwa nini haolewi mdada mzuri kama Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba kwani kila mtu lazima aolewe jamani? Kwa sababu kwamba Mungu ndiye ajuae, tusimjaji mtu. Mungu ndiye ajuae, so tusimjaji mtu. Kwa sababu kwamba kwani kuwa mzuri ndo kuolewa? Ingekuwa hivyo basi wengi wangekuwa waishaolewa. Kwa sababu kwamba tatizo sio kuolewa bwana, tatizo ni kwamba uko tayari kukaa kwenye ndoa. Anasema tuanzie kwanza hapo, maana ndoa zina meno na pia huwe tayari kuacha yote. Anasema kwamba mama, okay. So huyu hapa anasema shida ni kuwa tayari kukaa kwenye ndoa. Anasema kwamba maana ndoa zina meno. Meno maana yake nini? Maana yake zinang'ata au? Kwa sababu kwamba hana ndoa hata ya kusingiziwa maskini. Kwa sababu kwamba dua soma comment nauza popcorn. Huyu akaja akasema kwamba kuolewa nayo bahati, sio kila mtu anayo. Kwa sababu kwamba kuna punda na pundamilia. Punda mbaya lakini ndio ukaa na watu majumbani, lakini pundamilia wazuri lakini ndio hukaa mbugani, watu ulipia kiingilio kuja kumuona. Kwa hiyo ndo hivyo, bila D mbili huwezi kuelewa. Anasema kuna punda na pundamilia. Punda mbaya lakini ndio hukaa na watu majumbani, lakini pundamilia ni wazuri lakini hukaa mbugani, watu ulipia kiingilio kuja kumuona. Kwa ndo hivyo, bila D mbili huwezi kuelewa. Mimi nimemuelewa. Anasema wanawake wale ambao sio wazuri ndo wanaokaa kwenye ndoa zao, ndo wanaopata stara, lakini wale ambao ni wazuri, anasema watu huenda kuwaangalia tu kwa kuwalipia, then wanawaacha huko huko mbugani, hawataki kukaa nao majumbani kwao. Wanaenda kukaa na punda zao mbaya.